Okay, tunaendelea sasa na tulisema kwamba heading yetu tunayoanza nayo sasa hivi ni Mungu ameridhika na sadaka ya Yesu. Kabla ya kuanguka, Adamu alikuwa na maisha yaliyomtosheleza katika kila eneo la maisha yake. Alikuwa hapungukiwi kitu. Alikuwa nayo kila kitu na mambo yalikuwa mazuri. Baada ya kuanguka dhambini, moja kwa moja uhaba ulipatikana. Hofu uliingia, na uhaba huo ulipatikana katika roho, nafsi na mwili. Kila sehemu imeathirika kwa sababu ya kuanguka kwetu dhambini. Hofu pia tunaona kwamba ndio mara ya kwanza tunaikuta katika Biblia. Mungu anakuja, Mungu ni rafiki yao kila siku, wanaonana, wanatembea pamoja pale kwenye bustani. Si kama wewe na mimi tunamwamini kwa imani, tunamuomba, tunahisi anaongea na sisi. Wao walitembea kama vile wewe unavyotembea na marafiki zako katika bustani wa Edeni. Sasa ghafla, jana wametembea pamoja, mambo yamekuwa mazuri, leo Adamu haonekani. Mungu anamuita, basi ghafla anakuta Bwana anasikia kwamba kwenye kichaka fulani kuna jamaa anaongea, anasema, Bwana mzee, nimejificha hapa kwa sababu ninajikuta niko uchi, hali sijisikii kabisa bwana, naogopa hata kujionyesha hapa. Hofu imeanza kuingia kwa sababu ya kosa ya mwanadamu. Na kwa sababu ya uhaba huo, mwanadamu ametafuta kufidia pale ambapo kuna upungufu, na mwanadamu anafanya hivyo kwa njia mbalimbali. Tunaifanya kwa kujipatia mambo mbalimbali katika maisha yetu. Inawezekana tunanunua vitu ambayo inatupa raha kidogo au inatufariji kidogo, inapita, tunatafuta kitu kingine. Wengine wanaitafuta katika kuabudu miungu. Tuseme dini nyingi zimetokea na ule upungufu, dini zote zimetokea na hiyo ule upungufu, ule uhaba wa uhusiano ambayo Mungu aliokusudia kati ya wanadamu na yeye. Kwa hiyo kuna dini ambayo badala ya kumtafuta Mungu aliye juu ni kama vile wanajikinga kwa kutoa sadaka kwa miungu au kwa mapepo. Ni kama vile badala ya kwenda kwa bosi wanakwenda kwa wale wapinzani wake au kwa watu wadogo wadogo, na wanajaribu kuhongahonga huku na huku, ambapo Mungu alipenda tuwe na uhusiano naye moja kwa moja. Na tunajua kwamba katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 19 na 20 mpaka 21, Paulo anaongea au mwandishi wa Korinto anaongea juu ya, yani Paulo aliyoandika, watu wanatoa sadaka kwa sanamu, na ingawa hivyo vitu sio kitu hasa, lakini tunaposhiriki mambo kama hayo bado ni kama vile tunajiunga na mambo hayo kwa namna fulani. Kwa hiyo anawashauri waumini kwamba anasema hamuwezi kushirikiana kati ya meza ya Bwana na katikati ya meza ya wamashetani. Ni kwamba kuna nyama na kuna vyakula vilikuwa vimetolewa kwa sanamu mbalimbali, kwa miungu mbalimbali, halafu walikuwa wanakula kwa pamoja. Sasa kama ulishiriki ile kula, ilikuwa sio nzuri. Na hiyo ni kitu watu wanaweza wakafanya hivi, tuseme kuna ile ya kukopi uhusiano Mungu aliyotaka kuweka mwanzo, dini na imani mbalimbali zinajaribu kuikopi na kutengeneza aina yake, lakini huwezi ukafanya ile pamoja na kufanya ya Kikristo. Ni tofauti, ni vitu viwili tofauti sana. Na ninajua mimi nimekulia Afrika na nimefanya kazi sana Afrika. Kwa hiyo ninajua kwamba watu wengi ambao wamekuwa active katika dini za unahitaji dini ya kienyeji wanaita sijui dini za asili, pale ambapo wamekuwa mara nyingi imekuwepo kuabudu kama mapepo au kutoa sadaka kwa mapepo. Unakwenda kwa waganga wa kienyeji, na pamoja na kwamba waganga wa kienyeji wengine pia wanao madawa ya porini hivi, ya viungo hivi, na wanaweza Wakatibu watu kwa namna fulani fulani hivyo. Ninajua wapo wa jinsi hiyo, lakini pia kuna wale ambayo wanajaribu kukuunganisha na ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa wapepo, na upate msaada pale. Na hiyo nimeona kwamba hata Wakristo wakati mwingine wanaangukia mle ambapo hawahitaji kufanya hivyo. Mungu ameshafungua njia inayotosha. Sadaka ya Yesu ilitosha na inatosha kwa kila hitaji tulionayo, kwa sababu ni sadaka iliyokubaliwa na Mungu. Kwa hiyo mambo hayo yote mengine hatuhitaji kuhusika nayo, tunahitaji tu kufuata njia ambayo tunaikuta katika Biblia. Mwongozo wa pale ndio unaotakiwa kufanya. Kwa hiyo shetani amefanya kazi sana kuharibu ufahamu ya watu kuhusu Mungu, na matokeo yake wanakaa kwenye giza. Na katika Waefeso 4 na mstari wa 18 tunasema hivi: akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Na hiyo hali tunaikuta leo kwa watu wengi. Wengi hawapendi Mungu awepo, hawataki kusikia kwamba Mungu yupo hata kidogo. Wanatafuta njia nyingi ya kujaribu kuelezea namna ya ulimwengu kutokeza, wanaita Big Bang, sijui wanaita evolution. Kuna mambo mengi ambayo wanajaribu kuingiza kwa sababu hawataki Mungu awepo. Ni kwamba wamefanya mioyo yao migumu na wameingiwa giza. Na hiyo ni tatizo, lakini sisi tunajua kwamba hali ni tofauti. Tunajua kwamba Mungu aliumba ulimwengu, na katika kuumba kwake aliumba kwa kunena, yeye anatamka, na hiyo nguvu inakaa ndani yetu sasa. Warumi sura ya kwanza 21 mpaka 23 inasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajiinea kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Hiyo ni kwamba watu wanakataa Mungu. Ndani ya kila mtu kuna hisia ya kuwa kuna ulimwengu wa kiroho, kuna hisia ya kwamba Mungu yupo. Lakini wakati hutaki hiyo hali iwepo, ni rahisi sana kuanza kuumba au kutengeneza kitu kingine. Wengine ndio wanatengeneza Mungu ambaye inamfaa, ndio miungu. Mungu ambaye yuko hivi na hivi na hivi, anatengenezwa na watu, halafu wanakwenda kumwabudu. Ambapo Mungu wa Biblia sisi hatumtengenezi, yeye anatuambia mimi niko hivi, halafu sisi tunakwenda kumfuata. Ambapo wengine na wengine wanakwenda kwa Mungu, wengine hawataki Mungu, lakini wanatafuta theory mbalimbali ambayo itawafanya waweze kujaribu kujaza zile sehemu ambapo pale ambapo kuna upungufu. Lakini lazima uwe na jibu ya baadhi ya maswali juu ya uumbaji, juu ya mambo jinsi yalivyo, na unatafuta majibu kwa njia mbalimbali. Sasa kuna kitu kilitokea wakati tuko kwenye giza hiyo, wakati tunayumba, na mpaka leo wapo ambayo hawajampokea Kristo, wako katika hiyo hali. Sasa Mungu amefanya kitu fulani. Mungu alimtuma Yesu na kazi yake ilimpendeza Mungu na ikatuweka katika nafasi sawa na ile aliyokuwa nayo Adamu kabla ya kuanguka. Unaona hapo? Kwa hiyo wakati Yesu alikuja kufanya ile kazi yake, kuanzia kuanguka kwa Adamu hadi wakati Yesu ametimiza kazi yake, kulikuwepo giza kweli kweli. Kulikuwa hakuna njia nzuri ya kuweza kumfikia Mungu. Na hata katika dini ya Kiyahudi bado kulikuwepo kizuizi, kwa sababu kulikuwepo hata katika ile hekalo kulikuwepo patakatifu na patakatifu patakatifu. Sasa pale huwezi ukaingia hivi hivi, ambapo wakati Yesu amefanya kazi yake moja kwa moja kuna kitu kinabadilika. Na tunasoma katika Wagalatia 3 mstari wa 13 mpaka 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kazi ya Yesu ilileta mabadiliko makubwa sana. Ndani ya ya wokovu kuna nguvu ya kuweza kurekebisha kila eneo ya maisha ya mwanadamu. Sio hiyo ya wokovu tunakwenda mbinguni tu. Hapana, wokovu inahusika na kila sehemu ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu. Tunapomwamini na kupokea ukweli huo na pia kuanza kuishi kufuatana na kutaka kutegemea ahadi za Mungu, matokeo yake ni kwamba ahadi za Mungu zinaanza kufanya kazi ndani yetu. Sisi kama vile ilivyokuwa na Adamu, tunapewa msaada katika kila eneo na shida katika maisha yetu. Kwa hiyo kama vile Adamu alikuwa anatoshelezwa katika kila eneo, hata sisi tunaweza tukatosheka katika kila eneo ya maisha yetu. Waebrania 4:16 inatuambia hivi: basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haisemi wakati wa hitaji fulani fulani, inasema wakati wa mahitaji. Kwa hiyo wakati tunahitaji, tuwe wajasiri, tuende mbele kiti cha neema, tupokee neema. Katika Waebrania 10 mstari wa 19 hadi 23 inasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Hapo pia tunaambiwa tumsogelee kwa sababu tunayo kuhani mwaminifu, tunayo njia iliyowekwa wazi, si kama zamani, tunaweza tukamwendea saa yoyote ile. Nafikiri tunaelewa kwamba kama unataka umwendee rais au mfalme wa taifa pale unakoishi, sio kwenda tu kugonga hodi halafu atakuruhusu kae ukunywe chai naye. Hapana, kuna procedure ya kufuata kama utapata kuonana na mfalme au mtawala wa nchi. Ambapo hapa mtawala wa ulimwengu wote mkuu, Mungu aliyetuumba, dakika yoyote unaweza ukawa karibu naye, unaweza kukutana naye, unaweza ukaongea naye. Hii ni jambo kubwa sana. Lakini pia hapa inasema katika mstari wa 25, na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Ungamo la tumaini letu ni kwamba tunahitaji kufahamu kwamba tunayo tumaini ya maisha ya milele mbinguni, si ndio? Hiyo tunayo. Lakini pia tuna katika Biblia kuna ahadi nyingi ambayo pia ni tumaini zetu wakati tunaishi hapa duniani, na tunashauriwa tuzishike sana, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Warumi 8:1 inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo huhitaji kusikia hukumu, huhitaji kuhofu mbele za Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu inasema kwamba unapomwendea, unapoomba msamaha, anakusamehe. Kwa hiyo hatuhitaji kujisikia kwamba tumehukumiwa mbele za Mungu. Tunaweza tukamwendea, tusikimbie kujificha kama Adamu, tuwe na ujasiri wa kumwendea na shida zetu zote. Tutakapoingia katika kipindi kinachofuata, tutaangalia jambo moja ambayo mimi naipenda sana. Inasema hivi: utukufu wa Mungu unakaa ndani yako. Hiyo ni topic ya kipindi kinachofuata.